Min shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama ba'du. Ndugu zetu mnaotuangalia katika video yetu hii Bilal Online TV, tunakuombeni msiache kulike, kucomment, kusubscribe, pia kushare kwa watu wengine. Ama ba'du. Leo ndani ya Ijumaa yetu hii tunakusudia kuwapongeza wanawake wawili wote wa nchi yetu, wote ni wazalendo, wote ni wazalendo. Basi tumeamua kutokana na matokeo walioyafanya na kutokana na vile walivyojitangaza, basi tumeona wanawake hao wawili, basi alhamdulillah tujaribu na wao kuwapongeza vile vile, wajue kwamba yale walioyafanya yametufurahisha. Mwanamke wa kwanza ambaye leo tutamzungumza, ambaye tunampa pongezi nyingi sana na kumwombea dua sana, ni mwanamke anayejulikana kwa jina la Snura. Snura. Mwanamke huyu ni Muislamu na amechagua, ameradua mwenyewe kurudi katika kujipendekeza kwa Mola wake. Yaani amechagua kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na watu wengi wanarudi, watu wengi wanafanya mambo yao, lakini baadaye wanarudi kwa Allah. Lakini Snura kurudi kwake yeye ni kurudi kwa aina peke yake ambako hata Mungu anafurahika zaidi. Watu wengi hurudi kwa Allah, wanafanya mambo yao alafu wanarudi. Lakini kurudi kwao huwa wanarudi vipi? Mtu anaweza akafanya mambo yake mpaka ukamfikia umuri sasa kwamba sasa hawezi tena kufanya yale aliyokuwa akiyafanya. Ameshakuwa mtu mzima, mwili umeshachoka. Kwa hivyo kila akitizama anaona mimi sasa bwana sina ninaloliweza tena, sasa mimi nafaa nirudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi anarudi, wako watu wanarudi wengi tu. Lakini Bi Snura yeye kurudi kwake karudi katika mfumo wa aina peke yake. Tumefahamu, kafanya aliokosea kakosea kama anavyosema mwenyewe alhamdulillah, na mkoseaji sio yeye tu, hata mimi mzungumzaji pia nami nakosea. Tumefahamiana? Lakini yule atakayerudi akafika mahali akaona kwamba mimi kwa kusema kweli nimepotea njia, sasa nirudi kwetu, na wazee mie na Mungu mimi, kwa hivyo nirudi kwa Mola wangu na mtume wangu mimi, nirudi kwa mtume wangu. Huyu mtu atakuwa kafanya mambo ya kustahili apongezwe. Sasa Bi Snura tunasema yeye, watu wengi wanarudi, lakini kurudi alikorudi yeye karudi katika mfumo wa peke yake. Wengi huwa hawarudi hivyo. Amerudi akiwa bado kijana, nguvu za kufanya yale anayokuwa anayafanya anao uwezo, uzuri wa kumwezesha kufanya pia uzuri anao, tumefahamiana, lakini na nguvu za kufanyia pia anazo. Lakini yote haya akaona sasa mimi nitulie, nirudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yeye karudi, urudije wa aina peke yake. Hakurudi kwa sababu kashindwa, kafika mahali sasa hafanani tena, kucheza ngoma, kufanya nini, hafanani tena. Lakini tunaona hata wanawake watu wazima nao utamuona sasa, jamani, na mimi nishakuwa mtu mzima sasa sifanani tena, basi sasa bora nisali na Mwenyezi Mungu anipokee. Lakini Bi Snura yeye mashallah, mashallah, Allah amtie kheri nyingi, amuondoshie shida za kidunia, amuondoshie shida za kaburini na kesho akhera akampe jana yeye pamoja na familia yake. Kwa hivyo yeye amerudi akiwa bado anao uwezo wa kubaki kule alikokwenda, lakini kaacha akajifikiria kwamba mimi ni mtu wa Allah, leo nipo, kesho nitaondoka. Huu uwezo nilionao wa kufanya mapirika pirika, lakini kesho nisingojee mpaka ikafikia hatua kwamba sasa sina ninaloliweza, ndio nikarudi. Karudi ana nguvu za kutosha, uzuri anao, na ana hali, yani hata ukimwona wewe anafanya hayo wanayofanya watu, wewe huwezi ukastaajabu sasa, imekuwaje tena? Hapana, kwa sababu anafanana. Kwa hivyo tunampongeza Bi Snura kutokana na sifa hiyo. Amerudi, lakini amerudi akiwa amerudi katika wakati unaohitajika hasa, na ni wakati ambao watu wengi wanashindwa kurudi katika wanapokuwa katika hali hiyo. Watu wengi wanarudi, lakini wanarudi baada ya kujiona kwamba sasa wanashindwa, hawafanani tena. Lakini Bi Snura mashallah, tunasema tena Allah amemtia taufiki na amerudi, na tunaomba macho ya watu wema wamtizame Bi Snura, na yeye pia katika kufanya hayo tunatarajia kwamba na wanawake wengine na wanaume pia vijana watafikiria ushujaa aliofanya na wao vile vile watarudi. Tunaomba Mwenyezi Mungu atie taufiki somo hili alilolifanya Bi Snura, basi somo hili liwakomboe na wanawake wengine, liwakomboe na vijana wengine, na wao warudi kama alivyorudi yeye. Na mwisho tunamaliza kwamba tunampongeza sana Bilal Online TV, inampongeza sana na inamtakia kheri na inamtakia umri mrefu wenye fadhila nyingi. Basi tunakupongeza Bi Snura kwa haya ulioamua, na basi pamoja uko mbali na sisi, uko mbali na hii Bilal Online TV, lakini tunajiona kama tuko pamoja na wewe. Kwa hivyo kwa haya uliyofanya, basi inshallah video yetu hii ya Bilal Online TV iko pamoja na wewe na inakutakia kheri sana na inakutakia mafanikio katika maisha yako ya dunia na kaburini. Kwa hivyo huyu ni mwanamke wa kwanza ambaye leo tunampongeza Ijumaa ya leo, lakini pia tunampongeza mwanamke mwingine. Mwanamke mwingine tunampongeza hapa ni Rais wa Tanzania Bi Samia Suluhu Hassan. Tunampongeza sana, na tunachofanya tumpongeze, tunampongeza kwa kuizindua treni yetu kutoka Dar es Salaam kuelekea mpaka Dodoma, Nakumbuka wakati ambapo huyu bwana John Pombe Magufuli hajafariki, alikuwa anatia mkazo sana juu ya hii treni, kiasi ambacho ikaonekana kwamba kwa vyovyote treni itasimama tu, lakini Mwenyezi Mungu naye akamchukua. Alipomchukua ndio ikabidi sasa Bi Samia naye, Mama Samia naye ashike hiyo nafasi. Katika fikra za watu wengi, nikiwa na mimi mmoja fikra ya watu wengi, na mimi nikiwa mmoja waliokuwa na fikra hiyo kusema kwamba sasa bwana treni kwa kusema kweli imekwama. Tukatizama kile kishindo alichokuwa nacho bwana Pombe Magufuli, na kile ndio kilitufanya sisi tukaona kwa kishindo kile basi treni tutaipata mpaka huku Tabora. Lakini sasa alivyoondoka akaingia mtu ambaye hana kishindo, mpole, mtaratibu, na mambo yake anakwenda vile vile, wazungu wasema kidogo kidogo, lakini uwe na uhakika. Anakwenda kidogo kidogo, lakini kwa uhakika. Sasa alivyoingia Mama Samia katika madaraka, wakati sisi tulikushaona kwamba hapa treni hii, hasa si watu wa huku bara, hasa si watu wa bara huku, tuliona kwamba Bwana Pombe Magufuli atatuletea treni, atatuletea. Alivyoondoka ghafla, ikaonekana fikra za watu wengi, Watanzania wengi, hasa sisi tunaokaa huku Tabora na Shinyanga na kwingine, tukasema Bwana Pombe Magufuli kaondoka na treni yake, na kwa hivyo sasa hivi itakuwa vigumu sana, itakuwa vigumu sana. Yaani tukachukua kile kikiri tukakilinganisha na upole, kumbe mambo hayako hivyo. Kila mmoja na maumbile yake. Kila mmoja ana taratibu zake alizojaliwa na Mungu za kufanya mambo. Sasa tukajua kwamba treni imeshaondoka sasa na Bwana Magufuli. Na watu wengi wakisema hivyo. Nakumbuka nilimkutia mtu mmoja akizungumza sasa, treni bwana hakuna tena. Sisi sasa hivi huku Tabora tutegemee matreni yetu haya haya tu ya kuungaunga. Kwa sababu bwana huu ni mradi ambao unahitajia pesa nyingi na unahitajia maarifa makubwa, unahitajia sasa huyu rais aliyoingia atakuwa na mengi, kwa hivyo hili itakuwa tabu, itakuwa tabu. Hili lilitakiwa mtu kama Pombe Magufuli mwenyewe ndio ingeweza kutuletea treni mpaka Tabora. Kwa hivyo tunampongeza Mama Samia Suluhu Hassan, tunakupongeza sana, na Mwenyezi Mungu akuzidishie hekima, Mwenyezi Mungu akuzidishie busara. Nakumbuka uliwahi kuzungumza na mimi nilikusikia mie mwenyewe kwa mashikio yangu kwamba yale mazuri aliyoacha Bwana John Pombe Magufuli marehemu hayajamaliza, basi na sisi tutayafuatilia kuyamaliza. Lakini watu wengi nikiwemo na mimi nilikuwa hasa miradi mikubwa mikubwa, nikiwemo na mimi nilikuwa nahisi hapo pana tabu kubwa. Lakini ni juzi tu tayari umeshaifungua treni kutoka Dar es Salaam mpaka makao makuu ya nchi. Kwa hivyo tunakupongeza kwa juhudi zako hizi na tunakuombea kila la kheri, na Mwenyezi Mungu azidi kukutilia nuru katika kazi zako, na tunatarajia chini ya huu msimamo wako na shughuli unavyoziendesha, tunatarajia na sisi Tabora haitokuwa muda mrefu na sisi tutapata treni vile vile, tena hiyo hiyo tutaipata na sisi, kwa sababu mfano umeshaonesha.
Kwa hivyo na vile vile Mama Samia, kwa hivyo kufuatana hivyo na yeye Ijumaa leo tumeamua kumpongeza, tumeamua kumwombea dua. Kwa hivyo na yeye vile vile tunaomba Mwenyezi Mungu amzidishie hekima, amzidishie busara, na yale ambayo yaliachwa na mwenzake basi Allah amtilie mwepesi katika kuyatekeleza. Tumeona mengi ametekeleza, mengi mengi ametekeleza, mambo ya shule ametekeleza, mambo ya hospitali ya Yuma anatekeleza. Lakini hili kwa kusema kweli, Watanzania wengi walisema hili limekufa, hili itakuwa vigumu tu. Lakini sasa tumepata tamaa kwa kuliweza hili, basi na mengine vile vile Mungu atamjalia ayawezeshe. Kwa hivyo Ijumaa yetu ya leo hii tumeamua kutoa hongera ya dhati kabisa kwa wanawake hawa wawili, na tunakutakieni kila la kheri, na kila mmoja katika nyinyi wawili Allah amfanikishe katika mambo yake ya shughuli zake. Kwa haya machache tunasema alhamdulillahi rabbil alamin.